Asifiwe wapendwa, karibuni sana sana tuweze kujifunza neno la Mungu. Sisi ni wa huduma ya eChurch Global Swahili, tutajifunza neno la Mungu kwa lugha ya Kiswahili. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu na ninawakaribisha sana katika channel yetu, na kila wiki tutakuwa tuna post maneno ya Mungu kujifunza. Tuko tayari kupokea maoni mbalimbali kutoka kwenu pia. Somo la leo lina kichwa cha habari Kaa Hai ndani ya Yesu au Kaa Hai ndani ya Kristo. Na somo hili tulilifunza katika channel yetu ile nyingine ya Kiingereza, na kutokana na maoni yenu tumeamua tuirudie kwa kifupi katika channel yetu ya Kiswahili. Karibuni sana tusikilize neno la Mungu. Tusome neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi. Zaburi ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Natumaini wengi mnaifahamu Zaburi hii. Inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mzaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Ni neno zuri ambalo tulijifunza. Jambo la kwanza tunaposoma maandiko haya tunaona kwamba kuna heri, yani kuna baraka. Na hizi baraka zinapelekwa kwa nani? Zinapelekwa kwa wale wasiokaa katika shauri la wasio haki, au zinapelekwa kwa wale ambao wanamcha Mungu. Lakini tutajitengaje kati ya wenye dhambi na wasio na dhambi, au wakosaji na ambao wasiokosa? Kwa sababu neno hili tayari linatenga, linasema hizi baraka ni kwa ajili ya hawa tu. Je, tunyosheane vidole, tuhukumiane kwamba wale ni wasafi, hawa ni wachafu, au mimi ni msafi, yule ni mchafu? Hapana, hatuwezi kufanya namna hiyo, kwa sababu pia neno la Mungu linasema tusihukumu, kwa sababu ukihukumu utakuja kuhukumiwa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tunajuaje au tunakuwaje wenye haki? Neno la Mungu tunapojifunza, tukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaona Mungu alitengeneza kila kitu safi na akamweka mwanadamu, akamweka Adamu kwenye bustani. Na hapa akaweka miti mizuri na akamwambia msile mti wa katikati. Lakini tunakumbuka na wengi ambao wamejifunza wanafahamu ya kwamba nyoka au shetani alikuja kwa mfano wa nyoka na akamdanganya mwanadamu, na mwishowe mwanadamu akala tunda. Na alipokula tunda lile, laana ikaingia duniani na Mungu akamlaani mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu akawa ametengwa na Mungu. Mwanadamu akawa si rafiki wa Mungu tena. Lakini kwa sababu kuna upendo wa Mungu ambao ni mkubwa, ndipo siku moja Mungu akaamua kumtuma Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo tunahesabiwa wenye haki kwa imani. Na Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza tunaona kwamba tukimtazama Yesu na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo sasa tunahesabiwa haki. Tunaokolewa, tunamjua Mungu. Kwa sababu mission kubwa ya Yesu kuja duniani ni kutuokoa sisi na kumwokoa kila mmoja wetu. Kwa hiyo wengi wameshafahamu andiko hili na wengi wameshamjua Mungu kwamba Mungu anataka nini. Mungu alitupenda kwanza, akamtuma Yesu Kristo, akafa pale msalabani kwa ajili yetu ili tukombolewe. Lakini kichwa cha somo letu linasema kwamba kaa hai ndani ya Yesu. Tunao watu wengi ambao ni Wakristo, tunao watu wengi ambao tayari walishabatizwa, lakini mstari huu unawahusu kwamba je, bado wewe ni Mkristo? Je, bado wewe uko connected? Je, wewe bado uko connected na Yesu? Hilo ndo jambo la msingi la kuangalia, kwa sababu tunaonywa kwamba sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
Na kuna ahadi ya baraka. Tunaposoma mstari ule wa 3 inasema kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tunapochukua ule mti na kuangalia mti unaokuwa kando kando ya mto au ya vijito vya maji, mizizi yake imeelekea mtoni mara nyingi, na mara nyingi inabaki ya kijani, ina stay green. Kwa hiyo wakati wote huwa inaonekana mizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini tunaelewa maana yake. Tunapokaa ndani ya Yesu, tunapokaa pamoja kujifunza neno la Mungu kwa njia mbalimbali, tunajaribu kuendelea kuwepo ndani ya uwepo wa Mungu ili tuendelee kula kutoka kwenye vijito vya maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi ujumbe huu utakuwa na muhimu sana kama utaelewa kwamba siku hizi tuna watu wa aina mbalimbali. Tuna watu ambao pia wana uwezo mkubwa sana wa kupretend. Lakini pia tunapojifunza kwa habari ya mti, tunasoma kwenye kitabu cha Marko 11 mstari wa 12, Marko 11 kuanzia mstari wa 12 na 14, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 20. Ninasoma kama jinsi ilivyoandikwa. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, hapa nimesoma mstari wa 11, nataka nisome mstari wa 12. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana majani si wakati wa mtini kuwa na matunda. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mstari wa 20. Mstari wa 20 nasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ule ulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amin. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona kwa habari ya mti tena. Yesu amefanya huduma, amechoka, ana njaa, anauona mti, mtini kwa mbali, ukiwa na majani mazuri, ukiwa unaonekana wa kijani, ukiwa unavutia macho, ulikuwa uko promising kwamba utakuwa na matunda. Akasema ngoja niende pale nipate kula matunda. Yesu akaondoka pamoja na makundi ya watu waliokuwa wanamfuata pamoja na wanafunzi wake wakimfuata. Akafika pale, akauangalia mtini ule, hakuona matunda. Pakawa na kimya, wakiangalia kwamba Yesu atafanyaje. Wengine walifikiri kwamba Yesu kwa sababu ni Mungu na amekuta mtini ule hauna matunda, wakafikiri kwamba labda Yesu anaweza akafanya muujiza. Tunakumbuka kwamba Yesu amefanya miujiza mingi. Watu 5,000 wamekula mikate. Kwa hiyo matunda ni kitu gani? Wakategemea labda Yesu anaweza akasema, we mtini, nataka matunda, na matunda yakatokea, pup, matunda mengi. Lakini hakufanya namna ile. Wengine walitegemea atasimama aamuru matunda yatokee kwenye mtini, aseme toka matunda, toka toka toka, matunda yatokee, au angekemea, lakini hakufanya namna ile, bali aliuangalia ule mtini akaulaani, akasema, wewe mtini, kuanzia leo hakuna mtu yeyote atakula matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia, wakaachana na hiyo story, wakaendelea na safari yao, wakafanya huduma. Na kesho yake sasa, tunaposoma mstari wa 20 tunaona kwamba wanarudi, wamemaliza huduma, wanarudi na hawana njia nyingine, lazima wapite njia ile ile. Kwa hiyo wamerudi, wanapita njia ile ile, wamefika pale, wanashangaa, wanaona mtini umekauka. Petro kama kawaida yake alikuwa na kimbelembele, kaona mtini umekauka. Yesu alikuwa yuko kimya, akamkimbilia Yesu akamwambia, Yesu, Rabai, Rabi, mwalimu. Akamwambia, Ule mtini umekauka sawasawa na jinsi wewe ulivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia muamini Mungu. Amen, kwa sababu Yesu alitamka neno la imani. Mfano huu nimeutoa kwa maana ya kwamba kwa siku hizi tuna watu wengi wanaosema wanaamini, wako wengi wanaosema ni Wakristo, lakini ni tofauti sana wanachokifanya na wanavyoishi ni tofauti sana. Kwa hiyo Yesu anapotazama kwa mbali, anapomwangalia huyu mtu kwa mbali, anapomwangalia Richard kwa mbali, anapomwangalia mtu mwingine yoyote kwa mbali, anasema oh, mti ule una majani mabichi. Anaona majani mabichi na yeye anakuwa na njaa, anasema nikienda pale nitapata matunda. Akimwangalia mtu huyu anaenda kanisani, akimwangalia mtu huyu anashiriki ibada, akimwangalia mtu huyu anakwenda kwenye mikutano ya kiroho, akimwangalia mtu huyu anaonekana kama vile msafi. Wale walioko vyuoni wengine wanaenda fellowship za vyuo, wanakwenda, lakini wakirudi wanachokifanya ni tofauti kabisa. Sasa jiulize ndugu yangu, wewe ni mtini wenye matunda au ni mtini usio na matunda? Je, yale unayofanya ni ili watu wakuone au unafanya ili umpendeze Mungu? Hilo ndo jambo la kujiuliza, kwa sababu Ukristo halisi na imani halisi ni ile unayokuwa nayo unapokuwa peke yako. Yeah, ndio maana tunasema stay alive in Christ or stay connected in Christ. Kaa hai ndani ya Yesu, ndio maana tunasema namna hiyo. Kwa hiyo unakwenda fellowship, unakwenda kanisani, lakini kama humaanishi, kanisa lako linaweza likageuka baraza la watu wenye mzaha, kwa sababu neno linaposema baraza la watu wenye mzaha halimaanishi kwamba usichanganyike na ndugu zako nyumbani au uwakimbie watu. Hapana, wewe unamaanisha, je, unamaanisha kwamba namfuata Yesu Kristo kweli? Kwa sababu moyo wako ndio jambo la msingi sana hapa. Je, una imani ya kweli? Kwa sababu mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ni lazima tufike mahali tujikague tena nafsi zetu, kuangalia, je, nimeshikilia kweli? Je, ninapata maji kutoka kwenye vijito hai? Je, niko na Yesu kweli? Tujiulize. Kwa hiyo naomba wapendwa wangu tuchukue muda huu kujitafakari tena na kuangalia. Lakini kabla sijamaliza, ni vizuri nikupe nafasi ya kumkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mbinguni kunakuwa na furaha, malaika wanafurahi sana iwapo kama kuna mwenye dhambi mmoja ametubu. Maana kama kuna mtu mmoja ameamua leo kuconnect na Yesu. Kwa hiyo naomba wale ambao wameguswa na neno hili, wanaonitazama sasa hivi, naomba urudie maneno haya ambayo ninayosema. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakuja kwako nikitubu kabisa dhambi zangu. Ninaomba unichukue niwe wako. Nimeamini kwamba unanipenda na mimi ninakupenda. Amen. Basi mpendwa wangu, tutaonana tena wiki ijayo. Mungu akubariki.